أكبر، الله أكبر. الحمد لله، الحمد لله الذي جعل الأعياد في الإسلام مصدرا للهناء والسرور. الحمد لله الذي تفضل في هذه الأيام العشر على كل عبد شكور. سبحانه غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب. نحمده على نعمنا تمها وعافيتنا أسبغها ومحن رفعها وكروب كشفها، ونشكره على ما شرع لنا من المناسك وما علمنا من الأحكام والشرائع، ولولاه سبحانه لضللنا. وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، وأفضل من صلى وزكى وصام وحج واعتمر، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مديدا وأكثر. أما بعد، فلنتق الله تعالى في أقوالنا وأفعالنا ونياتنا وما نأتي وما نذر. ألزموا التقوى تسعدوا، فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. Ndugu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kama nami ninavyoihusia nafsi yangu juu ya jambo kubwa la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, tupo katika Idul Udhiya, na Idul Udhiya ni idi ya kuchinja. Hakuna shaka Waislamu, kila mmoja wetu analifahamu suala hili na ni suala kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, utakapomchinja mnyama basi ile damu haifiki katika ardhi isipokuwa Mwenyezi Mungu huikinga damu ile. Kwa hiyo Waislamu, tushajishane juu ya jambo hili la kuchinja. Huna uwezo wa kuchinja ngamia, kafadhilishwa ng'ombe. Huna uwezo wa kuchinja ng'ombe, kafadhilishwa mbuzi. Huna uwezo, wengine wakasema hata kuku basi uchinje. Na kama huna uwezo kabisa, hujalazimishwa wala hujaambiwa ukaombe, isipokuwa subiri aliyechinja akuletee sadaka yake. Ndugu Waislamu, hakika Idi ni kwa Waislamu, na hakika Idi hii ni kwa wale wanaojua maana ya Idi. Kwa asiyeifahamu Idi maana yake, basi huyu tutamkuta anafanya vitendo ambavyo kwamba vipo kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tusizigeuze idi zetu zikawa ni idi ambazo kwamba hazitambulikani katika ulimwengu wa Kiislamu. Tusizifananishe idi zetu za Kiislamu zikawa zinafanana kama zile idi za wasiokuwa Waislamu. Tukapiga ngoma, tukafanya mambo ambayo kwamba hayafai, tukawavalisha watoto wetu nguo ambazo kwamba hazifai katika Uislamu, na tukawapeleka wenetu katika maeneo ambayo kwamba Uislamu hautaki. Sote tunayafahamu ni maeneo gani na ni nguo gani ambazo kwamba hawatakiwi watoto wetu kuvaa. Basi hili si kwa watoto wetu tu, bali vile vile kwa wake zetu. Tusiwatoe katika majumba yetu wakawa wamevaa nguo ambazo kwamba hazistahiki kisheria nguo zile kuvaliwa nje ya nyumba yake, wala kudhihirisha mapambo ambayo kwamba hayatakiwi kuyadhihirisha kwa asiyekuwa mumewe.
Wala kujitia manukato, yakafanya manukato yale kila anapopita akawa watu wana shauku kuyasikia yale manukato yametoka kwa mtu gani. Ndugu Waislamu, Idi ni kwa yule ambaye anayehofia siku ambayo kwamba atakwenda kukutana na Mola wake. Sio Idi kuvaa nguo nzuri. Hata kama hujavaa nguo nzuri kwako ni Idi, lakini Idi hasa ni kwa yule ambaye kwamba anayemhofia Mola wake, vipi atakwenda kukutana naye. Kwa hiyo ndugu Waislamu, tujitahidi sana katika masala ya mavazi na katika masala ya matendo na katika masala ya mienendo katika yale maeneo ambayo kwamba hayastahiki watoto kupelekwa wala wewe kwenda wala kumpeleka ahli wako katika maeneo yale. Ndugu Waislamu, leo ni siku ya kuonyeshana furaha. Leo ni siku ya kupeana mikono. Leo ni siku ya kupeana zawadi. Leo ni siku ya kusameheana. Leo ni siku ya kutokukerana. Basi Waislamu, tuyafanye mambo hayo kama alivyoamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, na isiwe tunayafanya mambo hayo kwa sababu tu leo ndo Idi, kwa hiyo wacha tena, imepita. Hapana, fanya kilillahi, ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utazipata radhi zake. Ndugu Waislamu, tumetoka majumbani mwetu, tumetoka na takbir, lakini tunatakiwa leo na kesho na kesho kutwa hizi takbiri ziendelee. Kila unapopata muda, kila unapokaa, kila unapokwenda, hizi takbiri ziendelee, na hapo ndipo utazipata radhi za Mwenyezi Mungu na utakuwa ile sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam umeifanya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atutakabalie funga tulizozifunga katika masiku 10. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atutakabalie amali njema zote tulizozifanya ndani ya masiku 10. Tunamuomba Mwenyezi Mungu awatakabalie hija zao wale ambao kwamba waliokwenda kuhiji, lakini nasi Mwenyezi Mungu atupe yale ambayo kwamba tunayoyatamani kuyapata katika nafsi zetu, na tuepushie yale ambayo kwamba sio mazuri wala sio mema katika ulimwengu wetu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani abu'u laka bi ni'matika alayya. Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan la yanqati amduhu wala yafna madaduhu, tabaraka ismuhu wa ta'ala jadduhu wala ilaha ghayruhu, wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, wa ba'd, fattaqullaha rahimakumullah wa tubu ilayhi wastaghfiruhu Wa anibu ilayhi wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uuhu khawfan wa tama'an inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirin. Wa sallu wa sallimu ala arrahmati almuhdat wan ni'mati almasdat nabiyukum Muhammadur Rasulullah, faqad amarakum bidhalika rabbukum faqala fi muhkami tanzilihi wa huwa as-sadiqu fi qawlihi inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa sallamta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika ar-rasul al-Mustafa wan nabiy al-mujtaba wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ala azwajihi ummahatil mu'minin, warda Allahumma anil khulafa'il arba'ati ar-rashidin al-mahdiyyin amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab wa amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan wa amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib wa an baqiyati al-ashra wa an as-sahabati ajma'in والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وجودك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أعذنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل لنا من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل عسر يسرا ومن كل فاحشة سترا وإلى كل خير سبيلا. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام لا إله إلا أنت سبحانك بك نستجير وبرحمتك نستغيث ألا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أدنى من ذلك ولا أكثر وأصلح لنا شأننا كله يا مصلح شأن الصالحين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا ونفس كروبنا وعاف مبتلانا واشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم ارزقنا طيب المقام، اللهم ارزقنا طيب المقام، اللهم ارزقنا طيب المقام وحسن الختام. اللهم أنزل علينا من بركات السماء وأخرج لنا من خيرات الأرض وبارك لنا في ثمارنا زروعنا كل أرزاقنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم سهل لنا الأسباب ولا تغلق أمامنا الأبواب ووفقنا الدعاء المستجاب. ربنا ظلمنا أنفسنا إن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات واجعل قبورهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.